Umeelewa ninachoongea? In the daytime also he led them with a pillar of cloud. Pillar of cloud. So imagine ni pillar of what? And all the night with the light of fire. Light. Imagine Mungu anakuashia moto usiku. Alafu huo moto unapita angani. Sio kama nikakijinga kamoto. Watu wanafikiri labda nikakijinga kamoto. Tunaita kijinga kwetu kule Kinyakyusa. Kikuni cha moto kinatembea kama wanasema kile cha mchawi anapita. Wangapi wamenielewa? It was just a cloud of fire. Wingu wakati wa mchana. Kazi ya lile wingu ni kufunika jua. Kumbuka wanapita jangwani. Alikuwa waongozi kwa wingu jangwani kwa sababu sasa watapotea njia. Wingu jangwani kwa sababu watapigwa joto kali mchana. Usiku anawekea moto kwa sababu usiku jangwani baridi ni kali. Sema amen kama umeelewa. Kufafanusha neno lako kwa leta Kufafanusha neno lako kwa leta. Ndio maandiko yanasema kufafanusha neno lako kwa kufanya. Ndivyo neno linavyosema. Kufafanusha neno lako kwa tia nuru. Maana yake every moment we read the Bible ndio pale tunafanya. Na ndio maana nilipokuwa nasoma neno la Mungu na maandiko yanasema nuru yenu iangaze mbele ya watu wote. Nikajua sio ni mbele. Iangaze wapi? So na pale nikasema kumbe I began to pray. Nikaanza kuomba. I enjoyed. Nilipokuwa naandaa, when I was just preparing, unajua kuna ile presence of God inakuja pa, kwa sababu when light comes you hear it, you feel it. Hauwezi ukakaa. Nimetoa shati na ifurahia hiyo nuru. Shata rakata. Niko chumbani hapo. I was dancing. Niko nasema sometimes wakati mama anafundisha nikasema atafundisha lakini sio kwa nuru yangu. Kwa sababu kila mtu Mungu alikuwa anampa kwa portion yake. Kwenye vitu vinavyoendelea kufundisha na kufundisha. Ingawa mama amefundisha lakini nitakuja kufundisha kwa vitu vingine kabisa. You will now understand kwamba kila mtu ana encounter light in a different way. Wangapi wamenielewa? Sema amen. Sema amen. Vivyo hivyo nuru yenu iangaze mbele ya watu wote. Nilikuwa nataka Wakorinto. Kristo ameng'aa wapi? Mioyoni. Akawaongoza kwa wingu mchana na usiku kwa kuchwa kwa nuru ya moto. Sasa hivi hatuongozwi tena kwa moto. Moto ule unawaka ndani yetu. Wangapi moto umewahi kuwaka ndani? Kuna kitu yani unasema hiki hapana, kawaka huku ndani. Nyosha mkono. Yaani mtu yote ambaye hajawahi kupitia kukisikia hiki kitu maana yake hajaokoka. Kwa sababu hata asiyeokoka huwaga kuna alarm, kuna yule mtu wa ndani. Nitakuja kuzungumza kuna vitu vingine. Yule mtu wa ndani ndio mtu ambaye ana encounter light. Sema amen kama umenielewa. Sema haleluya. Sema haleluya. Naomba nikimbie. Kuna mambo mengi, kuna udambu udambu wa kiroho. Vitu rojo rojo vya kiroho viko huko mbele. Lakini tutaendelea kesho hiyo vitu. Jambo la mwisho. Kiwango chako cha nuru ulichobeba kinaamua kiwango chako cha kuangaza. Hichi kitu nimeshakielezea pale mwanzoni. Kuna watu nuru yao inaangaza hapa, kuna wengine wanaangaza kijiji, wengine wanaangaza mtaa, wengine wanaangaza taifa. Kwetu sisi nuru yetu ni nuru ya ulimwengu. Nuru inayotoka kwenye jua letu sio nuru ya mtaa. Sio nuru ya kijiji. Sio nuru ya taifa. Amen. Kwa hiyo Mathayo sura ya 5 mstari wa 14. Ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ninyi ni nuru ya wapi? Sio nuru ya mtaa.
You are the light of the world. You are the light of the world. Unapotoka hapa, beba hivyo vitu vitano kwa siku ya leo, na vile ambavyo mama amefundisha, carry them. Tomorrow we will have another feast. Na hizi siku mbili we are just feasting the light. Feasting the light. Mpaka tufike point tulio tunasema aha. Unajua kabisa naingia kwenye ofisi, aha, najua namna ya kufanya. I know. I know. I know. Sema amen. Utaingia kwenye mahusiano, sio unakuwa hujui namna ya kufanya, utakuwa una aha, kwenye mahusiano nitakuwa nafanya hivi, nafanya hivi, nafanya hivi. Usiingie kwenye mahusiano kama hauna aha. Make sure kwenye mahusiano yako kuna aha za kutosha ili usikosee kwenye mahusiano. Make sure unapoingia kwenye ndoa una aha za kutosha ili usikosee kwenye ndoa. Kuhusiana na mtu kwenye biashara, hakikisha una aha za kutosha ili usikosee ukaingia hasara. Pokea aha katika jina la Yesu. Wewe ni nuru ya ulimwengu. Wewe sio nuru ya kijiji, wewe sio nuru ya mtaa, wewe ni nuru ya ulimwengu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Wewe sio nuru ya kijiji, wewe ni nuru ya ulimwengu. Simama mahali ulipo ukimshangilia Bwana. Paza sauti yako ya shukrani mbele za Bwana. This is the feast of light. This is the feast of light. And this is the feast of light season 1, day 1. Season 2 inakuja mwezi huu, tunarudi tena. And we know we are going glory to glory. Glory to mpaka mwezi wa 4 tunakuwa na kambi ya Feast of Light. Get ready for it. Nisikilize, kaa tayari. Kaa tayari. Na naomba niwatangazie kabisa. Andaa 75,000. Elfu ngapi? Elfu ngapi? Now promise me. Watu ambao tutakuwa kwenye kambi, punga mkono. Yaani hiyo kambi inatuhusu mwezi wa 4. Kambi tutafanya wakati wa Pasaka. Hii kambi inatuhusu 75,000. Wewe ambaye you are ready for it, anza kujiandaa. Chukua hela yako, tutatoa akaunti maalum kwa ajili ya maandalizi. Amen. Wangapi wanapenda hiyo kambi ifanyikie hapa hapa? Tunaweza tukafanyia hapa, tunakodi hapa, tunalala hapa hapa hotelini, tunakodi hoteli nzima. We can do that. We can do that. Amen. So now nisikilize vizuri. Nisikilize vizuri. Now, I'm going to book. By the way, nishaongea na manager, mmiliki wa hoteli. Nishaongea naye. So begin to prepare yourself. Umeelewa ninachoongea? Anza kufanya nini? Kujiandaa. Elfu ngapi? Elfu ngapi? 75, sema 75 tu. Mega Feast of Light phase 1 mwezi wa 4. Phase 2 mwezi wa 8. Phase 3 mwezi wa 12. Mega Feast of Light. Umeelewa? Watakuja wahubiri, watakuja walimu, itakuwa ni fire. Utakuwa unafanya uchaguzi tu wa kusema leo nataka ni enjoy feast kwa namna gani. So this is a journey toward the mega, mega feast of light. Tumeelewana? Tunaelewana? Tunaitia mguu hapa. Siku tatu hazitoshi eti. Siku tatu zinatosha. Tuingie Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumatatu tunaondoka. How do you see it? Tunaonaje hiyo? Aya, ongeza 100,000. 100,000 si ndogo eti. Wangapi wanasema 100,000 ndogo? Ya, mpaka mwezi wa 4. Mpaka mwezi wa 4. Mpaka mwezi wa 4. Hata ukianza kuweka 5,000 5,000 mpaka sasa hivi, mpaka mwezi wa 4. A very small amount.
So let us do this. Mwezi wa kwanza weka 25,000. Mwezi wa pili 25,000. Mwezi wa tatu bam, tumemaliza. Tunaingia kwenye mega, tunaanza kujiandaa. Hapa ndani patakuwa full. Tunaitangaza, tunaipublicize everything. Wangapi wamenielewa? Wangapi wamenielewa? Wewe ufanye biashara, akafanye biashara. Asiweko mtu akusema baba naomba hela. Sema amen. Kusanya mapato. Njoo niombe hela mtaji, I will give you, but I will not give you money kwa ajili ya hii tukio. Sema amen. Nataka ukusudie toka moyoni. Amen. Sema amen. Inua mikono yako juu, sema Baba, kwa jina la Yesu, tunajiweka wakfu kwa ajili ya makongamano yote ya Feast of Light mwaka 2025. Tunajiweka wakfu. Tunajiweka wakfu kwa ajili ya makongamano yote yatakayofanyika Dodoma, kwa ajili ya makongamano yote yatakayofanyika mikoani, kwa ajili ya makongamano yote yatakayofanyika nje ya Tanzania. Bwana Yesu, tunajiweka wakfu. Tutakapoenda Uganda, tutakapoenda Kenya, tutakapoenda kila mikoa na mataifa, tufungulie mlango, mlango wa fedha, tufungulie mlango, mlango wa watu kuitikia. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Now I want you to pray kwa dakika mbili. Omba kwa ajili ya makongamano yote. Just pray right now. Omba kwamba Mungu, tunajiweka wakfu, tufungulie milango ya fedha. Kuna mtu mwingine wakati naongea kwamba tutakuwa na kongamano mwezi wa 4, unaona ni jambo gumu, mwambie Mungu, nataka unifungulie mlango wa fedha mpaka mwezi wa 4. Jebalagado shatalamande leberedianamande ramanda bayande kabarana mama yanaraba ramande ketelebelekedekebekede mana mana magarabaya ratakabalagadaka brakataka freketakatekema remanta tabayagadaga paradaga mandele paradies riba baba shantele berekedia satalaba randi katalaga bragadaga yandele bakatama remantalaga digas kaparagadaga paradies remesete de pedagadiga bragadagama remanta kaparadaga parados kebrente kepepo eskabranta kapapaske pariata kama rima katala brekete kepere diamande rente kepete kete digas katakapa eskabrata kapalagadaga balaba. Divine provision, divine provision, divine provision. Jata kaparadia, jata kaparadia, jakatalagada, intakapapa, intakapalota, eskabrata kapa. Omba katika jina la Yesu. Pray in the name of Jesus. Open the door, open the door, open the door for us. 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 Shakapa, shakapa, shakapa. Hey anamando shaniano sate. Leki kano sanitaya. Yakanamane satala. Repakatala gados kebranta kaba. Shata barandos capra diamante. Rapakata mante lebra katama. Remakata yande leba katama. Rapakata labadabalash. Rapakata mande leba shadaba ande leba radaba. Mante lebra kata mande leba si. Mante lebra katama. Mandala badabadaba yanaraba. Hinanana mai. Oh. Aya, ya, ya, ya. Aya, ya, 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 ya. Aya, ya, ya, ya. Mandele brakatama. La barabara bandele baradies.
Pray. Ratakabayandelebasi. Tufungulie mlango Bwana kwa ajili ya mapenzi yako kutimizwa. Tufungulie mlango Bwana kwa ajili ya mapenzi yako kutimizwa. Mwaka 2025, Feast of Light, Feast of Light, Feast of Light, Feast of Light, Feast of Light. Shatabarada gaba, Jata kabarata kaba, Shata kabarata kaba, Shata kabarata kaba, Shata kabarakata kaya. Taya kabarada baba yada baba bade. Grace, multiple grace, multiple grace, multiple grace. Paya kabaradas, Paya kabaradas, Shabara, Shakada. Haya, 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 haya. Preshata, Rakataba, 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 Shaparaba, Entaparadaba, Entarabadaba, Shakaparadaba, Entariakaba, Elabrakatamakoda. Aya, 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 mara. Aya, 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 aya. Aya, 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 aya. Light has come. Light has come. Light has come. Light has come. Financial light. Financial light. Ministerial light. Rapayana. Shataka. Political light. Shabetayana. Maye korararares. Haya, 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 haya. Haya, kaba, kaba, kaba. Haya, da, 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 di. Da, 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 di. Rikabayadaba. Dodoma itaona nuru. Tanzania itaona nuru. Shatabayana bayada bada bada baya ndere bada baya. Andere badiana mantere bada baya. They will see light. They will see light. They will see light. Aya. Shele shele bada baya da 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 di. Shada da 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 da. Shada da da da. Shada ya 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 ya. Hey. La ya. Ah. Ay, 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 ay. Light has come. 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 Shabadabaya. Rakatabayadaba. Shatarabakataba. Katika jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu mbele za Bwana. What do you see? What do you see? Kitu gani ambacho ni kigumu kwako hakiwezekani? 1 minute, speak light over it. Speak light. Speak light. Speak light.
Speak light, speak light. Laba kataba. Let there be light. Let there be light. It is the feast of light. When you carry light, you shine. You declare light, you speak light. La katabarakadaske brakada. Manteli brakata makarabas. Remanta yaga baradaba. Riparakataka yakadakada. Riparakataka barakada. Riparakataka baradabaya. Riparatata payade. Ripaparatoskatayama. Leketele breketayaba. Let there be light. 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 In the name of Jesus. Amen. You are blessed in the name of Jesus. You are full of light in the name of Jesus. You are shining everywhere in the name of Jesus. Your light will never be covered by anybody in the name of Jesus. Your light will shine in the darkness, and the darkness will never comprehend it. In the name of Jesus. You will shine in your office. You will shine in your marriage. You will shine in your business. You will shine in your career. And everywhere you go, you will shine in the name of Jesus. Nothing will stop you in the name of Jesus. Uko hapa hujaokoka, haujampa Yesu maisha yako. This is your time. Run forward. Kimbia mbele haraka kama hujaokoka. Yaani hujampa Yesu maisha yako. Kimbia mbele haraka. Hujaokoka. This is your time. Waga hatuna tabia ya kubembeleza mtu kuokoka. Sisi kuokoka ni ndo mtindo wa maisha, ndo fashion. Kuokoka ndo ujanja. By the way, si ndo vijana wenyewe. Run forward fast. Kimbia mbele haraka. Kimbia mbele haraka. Hallelujah. Amen. Mungu atubariki. Kesho tutakuwa na meza ya Bwana tunapoanza mwezi. Amen. Tutaanza kibabe na meza ya Bwana. Nisikilize, meza ya Bwana ni meza ya wababe. Hakuna mchawi anayeweza kushiriki meza ya Bwana. Hakuna. Meza ya Bwana hatushiriki na mapepo. Meza ya Bwana ni ya Bwana. I want you to understand. Meza ya Bwana sio meza. Maandiko yanasema huwezi ukashiriki kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. So we cannot sit on the same table with the devil. Maandiko yanasema waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi. Hata watesi wako hawaruhusiwi kushiriki. So kama kuna mtesi hata yuko humu ndani aliyekuwa mtesi wako, bora apatane na wewe leo. Nasema hivi, hata watesi hawaruhusiwi kukaa kwenye hii meza. Sema amen. Sema amen. Ni meza ya wababe. Sema wababe. So tomorrow tutakuwa na meza ya kibabe, meza ya Bwana. Sema amen. Kwenye hii meza tukishiriki wachawi, magonjwa, matambiko yote yaliyokuwa yanatusumbua. Kuna kichekesho kamoja kale kanasemaga hey, hey, hey. Magonjwa yote, wachawi wote, washirikina. Haleluya. Hii ni meza ya kibabe. Mwambie jirani yako ni meza ya kibabe. Wababe wote tunakaa kwenye hii meza. It is the feast. Kwenye feast we feast. We eat, we drink. Yaani kwa natamani hata wiki ijayo tuendelee na feast of. By the way, God is good. Tunapumzika wiki ijayo, wiki inayofuata. Tunapumzika wiki inayoanza, wiki inayokuja. Tunapumzika tena wiki inayokuja. Roho Mtakatifu akisema tuendelee mwezi mzima. Sema amen. It is the feast of light. Feast of light is the feast of money. It's a feast of blessing. It's a feast of anything good. So I want you to understand. Sometimes it is the feast where the Lord God Almighty visits his people. Na anawapa vitu wanavyohitaji watoto wake. He is our Father. He is our God. Wangapi wamenielewa mpaka hapo? Yes, sometimes ukisema feast of light. So tunataka tuone mwango.
By the way, tutanunua ma light. Miezi kidogo hapa mbele tutafanya mkesha wa nje. I'm telling you, we are coming. Mimi nakwambia nina hasira huku ndani. We are coming. Hatutasubiri watu waje watufanyie mikesha. We never wait for that. Inua mikono yako, sema asante Yesu.